Bebi, chumba chako lakini.
Kimefanyeje kwani?
Yaani naona kama vile kipo rafu sana. Sasa si bora ungeniachia hata nusu saa nimdeki humu ndani vizuri, nimpange mkae vizuri.
Kwa uzoefu wangu mdogo nilionao, ukiona umemleta demu geto alafu anataka kusafisha geto lako, basi ujue huyo ana mpango wa kuhamia kabisa.
Jairos jamani, unajua sio vizuri. Ona, umekunywa energy, umearusha makopo kule, vitabu umeviacha pale. Kwa hiyo mimi kama mwanamke inatakiwa nifanye usafi pakae vizuri.
Naona leo umekuja na staili nzuri kabisa ya kupoteza muda. Huo muda utakaokuwa unafanya usafi, mara bado hatujamalizana, si utarudi nyumbani usiku?
Wala alafu mimi nyumbani nimeaga kama naenda kwa rafiki yangu Joy. Tena nimewaambia naenda kulala huko huko.
We ushindwe. Kwa hiyo unamaanisha unataka ulale hapa?
Kwani Jairos, mimi nikilala hapa kuna ubaya?
Aka wala hakuna ubaya, lakini tatizo mpenzi wangu Ana, mimi humu ndani siishi peke yangu, mwenyewe unajua kabisa ninaishi na dogo humu.
Bwana we, kwani we una rafiki zako? Si umwambie tu aende akalale kwa rafiki zako.
Dogo huyo atakuwa anagonga mlango.
Sasa ndio umwambie aende akalale kwa rafiki yako.
Hapana, wewe fanya hivi, fichama uvunguni, alafu yeye aingie humu ndani ndio niongee naye.
Yaani mdogo wako ndo mpaka nifichame uvunguni? Kufichama hiyo vipi?
Joy, umefika saa hizi?
Ndiyo, kwani wewe si umeniambia saa 1 niwe hapa au?
Ah, sawa, lakini mimi kwa saizi unaona huu mlango sina funguo za kufungulia hapa, kwa hiyo ningeomba tu urudi nyumbani.
Wewe umenigeuza mimi mdoli. Wewe si ndio umetoka humo ndani? Tena kivipi huna funguo?